Sema yule MP nataka kuona yule atavote no. Nimuone wananchi waone huyu mwenye anapinga mpango wa serikali wa kusaidia Wakenya. Hiyo ni blackmail na threatening. Mr. Speaker, William Samoei Ruto anadanganya Wakenya na anatumia vitisho na ako sure ya kwamba Wakenya hawaelewi mpango yake. Mpango yake ni kukandamiza wananchi na kutoa wenye wameshika mabiashara Kenya hii, alete Mapakistan, alete Wasomali, alete watu wa Uganda, wachukue biashara za Kenyans, ndio waende kumpatia taxi mlango ya nyuma, akidanganya ati analilia mama mboga na kijana ya mkokoteni. Hakuna mwananchi Ruto analilia. Does Gachagua has powers to force 3% deduction? Gachagua hana hiyo nguvu. Nguvu ya kukata hii 3% kwa waajiriwa wote Kenya hii, hiyo nguvu iko na mtu anaitwa William Samoei Ruto. Gachagua pale tunajua ni puppet, ni kile kitu cha kusutua wanyama kwa shamba, ile scarecrow. Kazi ingine yote inafanywa huku chini ya maji, na ukiangalia ndio sababu alifomiwa kabineti hapo ya Musalia. Gachagua kabla aseme, Musalia ako pale ndiye anaongea maneno na Ruto. Kwa hivyo Gachagua hana nguvu hii, Mr. Speaker, ya kukata watu 3%. Na hii 3% nikiongea vizuri nasema hii deduction imewekewa wananchi wa Kenya kama bait, ndio mambo ile mbaya mbaya ipitishwe chini ya maji. Kuna kitu inaitwa turnover tax ambapo mtu anapata zaidi ya 500,000 kwa mwaka anapatwa 16%. Hiyo ndio vitu inafichwa na hii 3%. Kwa hivyo hapo turuke hiyo mada. Hiyo mada ya pili, ati citizens of Kenya ready to welcome Ruto up to 2032. Hey, Mr. Speaker, saa nikisema mambo ya Ruto na 2032, kuna uwezekano sana Ruto atafikisha 2032 kwa sababu Ruto ni aina ya Mackenzie. Huyu ni mtu mwenye anadanganya watu live, na venye anadanganya watu, watu wakifikiria wamemuelewa ndio wanawadanganya zaidi. Mheshimiwa Mr. Speaker, jana kwa kanisa, sijui ilikuwa kanisa gani huko Narok, Bwana Ruto alikaa ni kama ana blackmail MPs. Ati anasema yule MP nataka kuona yule atavote no. Nimuone wananchi waone huyu mwenye anapinga mpango wa serikali wa kusaidia Wakenya. Hiyo ni blackmail na threatening. Mr. Speaker, William Samoei Ruto anadanganya Wakenya na anatumia vitisho na ako sure ya kwamba Wakenya hawaelewi mpango yake. Mpango yake ni kukandamiza wananchi na kutoa wenye wameshika mabiashara Kenya hii, alete Mapakistan, alete Wasomali, alete watu wa Uganda, wachukue biashara za Kenyans ndio waende kumpatia taxi mlango ya nyuma, akidanganya ati analilia mama mboga na kijana ya mkokoteni. Hakuna mwananchi Ruto analilia. Na Ruto atatumia hizi mauongo zake, atatumia hizi vitisho na atatumia pesa yenye amepora ndio anunue power tena. Vile alinunua uchaguzi kutoka kwa Chebukati, the same case ndio ana plan. Atakuja kununua tena 2027 na at the end atakuta ametuongoza mpaka zile siku sisi wenyewe tutaamua, tukatae kufanya kazi, tukatae kukatwa kodi, tukatae kukula na kukunywa, tuseme tutalala mpaka wakati Ruto atachukua kamba ajinyonge yeye mwenyewe ama atoke hii nchi aende. Tusipofanya kitu kama hiyo, Mr. Speaker, saa hapa tukiachilia Baba na Uhuru ati ndio watatuokolea hapa, hatutawezana, kwa sababu Ruto amechukua mamlaka yote, amechukua wanajeshi, amechukua DCI, unasikia NIC ile intelligent inapewa Haji, na huyu Haji unasikia Transparency International wamemnyang'anya cheti yenye walikuwa wamempea kwa kufanya kazi mzuri 2019 walimpea tunzo, lakini wakati Ruto alikuja akamuhonga, aka drop charges za Gachagua, akasema huyu mama wa Aisha Jumwa ni msafi kama pamba, akachukua watu wakora wote, Noordin Haji akanyang'anywa ile tunzo. Hao watu ndio National Intelligence wenye watakuwa ati wanalinda hii nchi. Nakwambia Uhuru Kenyatta, nakwambia Raila Amolo Odinga watakuwa na wakati mgumu sana wa kuokoa Wakenya. Ni sisi tu wenyewe tuamuke, tuandamane na tukatae kabisa katakata. Tuone uongo yenye Ruto anaongoza nayo, tuone dhuluma na chuki, tukatae pamoja, Mr. Speaker.